Waziri wa Afya Jenista Mhagama ameliagiza Baraza la Famasi Tanzania kutimiza wajibu wake kikamilifu, ikiwemo kuchukua hatua mara moja na kuhakikisha maduka yote ya dawa yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Mhagama ameyasema hayo kwenye uzinduzi wa Baraza la Wafamasia lililofanyika katika ukumbi wa PPRA jijini Dodoma.
Niendelea kutoa msisitizo kwenye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ili usajili wa wataalamu wanaosoma nje na ndani ambao hauzingatii vigezo, naendelea kuwaomba na kuwarai muweke mpango mkakati wa haraka wa kuwasiliana na taasisi zile husika kama TCU, NACTE na wengine, tuweze kuondoa hicho kikwazo. Lakini eneo jingine, maduka ya dawa muhimu mengi kwa kiasi chake yapo ambayo hayazingatii kanuni za uendeshaji wake. Jipangeni, hakikisheni mnasimamia jambo hili, mnafanya ukaguzi kwa kushirikiana na mamlaka husika, na mjidhihirishie taaluma za wale wanaoyaendesha hayo maduka, uzalendo wao kwa nchi, utayari wao katika kuwatumikia Watanzania. Na wakati mwingine msisite kuchukua hatua pale mnapoona kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo katika kucheza na uhai wa wananchi wa Tanzania. Hilo jambo mlizingatie. Tunazo kanuni za umbali baina ya maduka ya dawa na vituo vya kutolea huduma. Hili jambo naomba sasa tulitizame kwa pamoja, tuweze kuangalia na kukubaliana nini kifanyike kusudi wananchi wasikose huduma, lakini kusiwe pia na fraud katika uendeshaji wa utoaji wa huduma za afya katika vituo vya msingi vinavyotambulika. Na wakati mwingine tuna tatizo la wataalam kutoonekana katika famasi zetu wanaopaswa kusimamia na kusababisha uwepo wa huduma bora. Kutokuwa na mtaalamu ni lazima huduma hazitokuwa bora. Kwa hiyo hakikisheni watu wanatimiza wajibu wao katika maeneo yao ya kazi. Msiruhusu kabisa taratibu tulizojiwekea zenye kulinda uhai wa wananchi zinachezewa. Yako mashauriano na majadiliano yanayohusu polyclinics katika utoaji wa dawa. Ninaomba nendeni mkachunguze ni yepi tunatakiwa kufanya nini, tushirikiane na wamiliki, na mwisho wa siku changamoto zifanye nini, zishughulikiwe. Na ningependa tufanye kazi hii kwa pamoja. Mimi nimesema kipindi hiki Mheshimiwa Rais amenipa hili jukumu la kuwa waziri wa afya. Ninatamani kuiona sekta binafsi kama mshiriki kwenye sekta ya afya na sio mshindani. Hili nitalirudia mpaka mindset za watu wengi zibadilike. Na zikishabadilika tunaweza tukajipanga tukaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuzingatia tu taratibu. Baraza limewekwa, lina majukumu, na kati ya jukumu ni udhibiti na ufuatiliaji. Kwa hiyo lazima tufanye majukumu yetu sawa sawa. Timu yangu pale wizarani tumekubaliana kwamba baada ya baraza kuanza kazi, basi nafikiri tuwe na siku maalum ya kukutana pamoja kuelekezana mwelekeo wetu kama wizara na nyie wenzetu kama baraza na nini tunachotakiwa kuachieve. Hiyo itatusaidia kutengeneza mipango ambayo wenyewe zetu mtaitengeneza na kuendelea nayo na kutengeneza mikakati yenu ya kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Na sisi tutakuwa eyes on hands off, lakini wakati mwingine hands off, mkono nao ukiweka off, lakini unaweza kuwa na nguvu ya kushika kitu.
Kwa hiyo tutakuwa hands off, lakini tutakamata kamata tu mambo ambayo tunaona hayajakaa sawa sawa. Ninaomba niwadhihirishie, ninayo furaha kubwa kuona leo tunazindua baraza, lakini ninayo imani kubwa kwamba tutatekeleza majukumu yetu sawa sawa, na niwathibitishie tu kama mambo hayatakwenda tunavyoyataraji, kwa kweli nitakuwa mkali. Hilo lazima niseme kweli, nitakuwa mkali sana sana. Hatutaruhusu maisha ya wananchi wa Tanzania yachezewe, na wanataaluma wabobezi wapo. Kwa kweli nitakuwa mkali, lakini naamini kama nilivyosema mwanzo, tutafanya kazi yetu kwa weledi, kwa uzalendo, kwa Utanzania na kwa misingi inayoongoza utu kwa taifa letu.